And a very good evening to you wherever you're tuned in from. Karibu sana kwenye Za Kwetu. Tunasemanga mwacha mila ni mtumwa, lakini sisi si watumwa because za kwetu tunazifanyanga kwetu na za kwenyu ni za kwenyu, hatukatai hayo maneno. We celebrate culture and diversity right here at Signs TV. Tuambie unatazamia kipindi hiki kutokea wapi? Make sure you are in with us right here at Signs TV, 0111980384. It's a WhatsApp number which you can give us any comment you would like about this show of culture and diversity. And our sign language interpreter goes by the name of Gideon Maina in the building doing the sign language interpretation right here at Signs TV. No, tunapoendelea usikose kutufuata kwenye mitandao zetu zote hapa Signs TV, TikTok, kila pahali Signs TV Kenya. And in the building, niko na mrembo hapa and I'm really excited to have her on set today. We have been interacting a couple of days before this interview. Now, without any further ado, I would like to let her introduce herself kindly.
Thank you. My names are Naomi Ng'endo Ndung'u.
Naomi Ng'endo Ndung'u.
Yes.
Yeah.
I come from Naivasha. That's where I was born.
Watu wa Vasha. Watu wa Vasha.
Nakuru County. Yes.
Huko, unajua nasikianga Vasha huko ndo sherehe sherehe.
Mombasa ndogo.
Ati Mombasa.
Yeah.
I remember the last time I went to Vasha. Nilikutana na fish ingine hapo sijai kutana in my entire life. Hata Kisumu sikukutana na fish kayo. It's so big.
Yeah.
So wewe umetoka around the lake ama umetoka around wapi Naivasha?
Around the lake, South Lake.
South Lake.
Yeah.
Oh, very nice, very interesting right there. So, oh, umetuambia unaitwa Naomi Ng'endo.
Ng'endo Ndung'u, yeah.
Ng'endo, for what I understand in my culture, in the Mount Kenya culture, Ng'endo inamaanisha like journey, traveler.
Yep. Traveler.
So you like to travel?
Really much.
You really like to travel? Ah, that's so interesting. I also love to travel, by the way. Napendanga kuenda to places mpya, kuna different people, different cultures.
Mi napenda adventures. Yep. Yes.
So this is out of the topics zenye tutakuwa tunaongelelea leo.
Oh.
Which is the farthest place you may travel and which is the most attractive culture ya wasee umeiona ikakubamba tu?
Wamasai.
Wamasai.
Yeah.
So which part of the Masai did you travel to?
No, kunaitwaje? Narok?
Narok.
Yeah.
Kuna hizi traditions zenye Wamasai wanapendanga kufanya, like in every ceremony they do, lazima wachinje mbuzi ama ng'ombe.
Wakule sijui nini ikiwa raw,
The blood.
wakunywe damu. Yeah.
So did you also encounter that?
Yeah, na kuna parts zenye zinafaa kupewa watoto, wa mama na wa baba. Sasa mbuzi ikichinjwa, kuna zile parts watoto wakuli na kuna zile wamama wakuli, ni za wazee. Yeah.
So that was the interesting cultural practices that you encountered there at the Masaini.
And then those people are quite good and protective.
Yeah.
Ukiwa kwa Masai land, we jua tu uko sawa.
Why do you say that?
Yes. Because those people are not scared of animals, and you know Narok with the Masai Mara, animals are all over. They walk around, hivyo tu.
Yeah.
They're not scared.
But kuna story nasikianga like our Masai, the wild animals will identify them with their smell.
So, yeah. Uh-oh.
Like kuna harufu tu wild animal ikinukia Masai itajua huyu ni local.
Si ameishi na wanyama, ameshinda na wanyama huko, so maybe ana smell like mbuzis and ngombes. So maybe it could be true.
Maybe, si ndio? Kuna venye.
Yeah.
So, of course Ng'endo haijatoka kwa Umasaini.
No.
Ng'endo imetoka kwa
Mount Kenya region, because my dad was from Kiambu and my mom, originally my mom ametoka Nyeri, but Kwao ni Nakuru.
Oh.
Yeah.
So, lakini kuna traits zingine za Wanyeri nasikianga. Unazijua? Unazijua?
Those are myths. Hakuna mtu no, like, hakuna mtu mzuri kama amekasirishwa. So,
Watu wa Nyeri sikieni venye mnatetewa bana. Sikieni. Ati ni myths.
Usitake kuniona nikiwa nimejam. Yeah. The same intensity mi hutumia nikicheka ama nikihave fun, I'll use the same nikiwa nimejam. So, yeah.
Hawa ndo Meja alikuwa anasema mbele ya watu ni mpole, very calm.
Aha.
Anyway, we love you Nyeri people, Nyerians. Wanaitangwa Nyeri. I used to, nilikuwa nasomea Nyeri while I was in high school. Big up to everybody coming from Kenyatta Mahiga. Hapo ndo nilijulia my mother tongue vizuri.
Oh.
Because my schoolmates, the people I interacted with, walikuwa wanaongelea, like the common language walikuwa wanajua ni Kikuyu. So kwako, are you versant with Kikuyu?
It's my mother tongue.
So wewe unajua kuongea Kikuyu fluently.
Kabisa, Fluent, yeah.
And this is like a challenge. I usually pose to every parent mwenye anakujanga kwa hii show. Namuulizanga swali tu moja.
Yeah.
Have you passed on that Kikuyu skill to your child?
Yes, Yes, I have.
You have?
Yes.
Mtoto wako nikimleta hapa saa hii, ataweza aniambie a construct a full sentence ya Kikuyu aniongeleshe?
Yeah. Yes.
Hey.
Actually, ilikuwa ni kama lesson akigrow. Because he's 10 years. And with Nairobi and the schools, they speak English all the time. So,
And kale ka Kiingereza kama pua.
Kakutweng. So I had to make it sink that hiyo ndo mother tongue, hiyo ndo language unafaa ujue kwanza.
How did you make it possible? Did you first ulimpeleka ushago kama we thiĩ ũgaikare na cũcũ How did you do it?
No. Tunaongea tu hapo. Sometimes he listens and he asks, "Mom, what is that?" You answer. So that is how he learned.
Wow. That's it.
Sometimes we could sit and namwambia, "No, today, no English."
No English.
Today Yes.
Strictly. Strictly Gikuyu.
Today we are speaking Gikuyu.
Ah, very nice, very nice. And karibu sana kwenye Za Kwetu.
Yep.
Here we talk about culture and diversity.
Yep.
Tunatakanga kujua the cultures, the interesting cultural parts, how disability is included in culture. How is it like imeincorporatiwa aje watu with disability wanaweza enjoy the same cultures like any other, because Africans, our culture is so inbuilt in us, yani imetengenezwa ndani yetu in such a way hata the Westerners wakikuja kuierode, kuna zile vitu hatutakangi zierodiwe.
Now, I don't think disability is included in our culture because, for example, kwenye nimetoka, watu wako na disability huwa wanafichwa. Kuna venye hata kwa mashule kuna hizi fun activities. Nikigrow up sikuziona. They're excluded. Kuna swimming gala, kuna especially in public schools, there are no there, hakuna hizo activities. So I would really wish they could do that for them.
Before tuingie into that conversation in deep depth, nataka utueleze just a sneak peek of wanajua tunaweza kuwa tuna have a conversation hapa lakini mtu ajui disability ni gani and how you got your disability, how you acquired it, how did it happen? How did it happen that Naomi ako na disability sasa?
I wouldn't call it a disability because
I don't even call it that. Hata mi siitangi.
I'm just differently abled. Yeah, because the things you can do, I cannot do, but the things I can do, you cannot do. We're just different.
We just different.
Yeah. Now, it was back in 2018. I got a stroke, and after the stroke, that's when I developed inflammation in the eyes because I was paralyzed. That's when my optical nerve got damaged, and that's how I got blind. But then after 2 years, in 2019, that's when I got blind. After 2 years, I regained my sight partially. Yeah, so I see kadogo kadogo.
That's interesting.
Yeah.
So sasa unaniona fiti? Unaniona kidogo ama wewe unaona image gani ukiniangalia?
Okay.
Nimevaa nguo ya color.
Facing you, some light blue.
Ah, okay.
Yeah, but the left eye is the only one can see a little bit. This one is only catching up. Kadogo kadogo.
Oh, very interesting, very interesting, mtazamaji. You can liaise with us through 0111980384. Utuambie maoni gani unayohisi kuyasema ama comments. Unaweza salimia Naomi hapo, mwambie, "Hello Naomi, how you doing?" Amaje?
Yeah.
But right about now nataka ushike simu yako, ingia kwenye mitandao zetu zote, which is at TikTok, Instagram, Facebook, kila pahali. Make sure you are following Signs TV everywhere. But with that few remarks, let's go for this short commercial break. We are gonna be back with an interesting conversation with Her Majesty. Wacha nikuite Her Majesty.
Oh.
Her Majesty Naomi hapa kwenye. Don't touch that dial. We'll be right back.